Karibu Tuzo Online.
Oktoba 5 mwaka 2021, Simba Sports Club ya Tanzania ilimtangaza Pablo Franco kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo akichukua mikoba ya Didier Gomes da Rosa. Franco amewahi kuvifundisha vilabu mbalimbali ambapo mwaka 2015 alikuwa kocha wa Getafe na mwaka 2018 alikuwa kocha msaidizi wa Real Madrid zote za Uhispania. Na moja kati ya kitu ambacho kiliwashangaza wengi ni kwa saa 3 tu tangu alipotangazwa kuwa kocha mkuu wa Simba aliweza kupata takriban ya wafuasi 13,000 katika ukurasa wake wa Instagram. Simba ndiyo klabu ambayo yenye wafuasi wengi zaidi barani Afrika ikiwa na wafuasi milioni 3 na hivi sasa tayari ana wafuasi 37,800 kwenye ukurasa wake wa Instagram kama ambavyo unatazama hapo. Sasa baada ya kupata mikoba rasmi ya kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba, hii hapa ilikuwa ni kauli ya kwanza ya kocha Pablo Franco. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ambayo ilipostiwa na klabu ya Simba na caption akaandika hivi: "New challenges, new team, new family. It's my pleasure and honor to start this new project with all the enthusiasm." Akasema kwamba ni changamoto mpya, lakini timu mpya na familia mpya, na ana furaha sana na ni heshima kwake kuanza projekti mpya kwenye timu au klabu kama Simba. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia wewe mategemeo yako ni yapi kutoka kwa kocha Pablo Franco? Ukituambia kwenye comment section hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea.